Lakini zaidi yuko dada yangu kutoka Uganda anaitwa Janet, awapungie hata mkono. Amen. Kwa utambulisho huo nina ujasiri kuendelea. Tumefahamiana. Amen. Amen. Kabla ya kwenda kula na kunywa mezani pa Bwana, kwenye ule ujumbe ambao Roho Mtakatifu ameweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya kanisa, nitangulize ujumbe ambao Roho Mtakatifu amenivuvia kupokea nikiwa nimekaa hapo kwa ajili ya kanisa. Ni mfupi tu wa kimaelekezo. Nikiwa nimekaa hapo, Roho Mtakatifu amenitafakarisha andiko moja ambao nitaanza kuwasilisha huo. Alafu nitaenda katika ujumbe ambao Bwana aliweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya kanisa. Ujumbe wenyewe unapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Nimekwambia huu ni ujumbe maalum kwa ajili ya kanisa na madhabahu kiujumla. Wafalme wa Kwanza 11, sura ya 11 mstari wa 11 hadi kuanzia mstari wa 12 hadi 13. Wafalme wa Kwanza 12 hadi 13. Nitasoma sura ya 11 mstari wa 12 hadi 13. Wafalme wa Kwanza. Anasema, walakini katika siku zako sitafanya haya kwa ajili ya Daudi baba yako. Nitaularua utoke katika mkono wa mwana wako, lakini sitauondoa ufalme wote pia. Nitampa mwana wako kabila moja kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu na kwa ajili ya Yerusalemu niliyoichagua. Huu ni habari ambazo palipotokea machafuko katikati ya watu wa Mungu, yale makabila 12 yalitawanyika, lakini Mungu alisaza pande mbili, upande wa Yerusalemu ambako ndiko kulikuwa na hekalu, lakini akasaza Yuda. Alisaza Yuda maalum sana kwa ajili ya Daudi mtumishi wake. So neno la Bwana likanijia kuniambia kwamba kwa ajili ya madhabahu ya mahali hapa, hii kazi inajulikana ilikoanzia na safari hii ilipofikia. Lakini itoshe kusema madam Yesu hajarudi, vizazi na vizazi, Mungu atasaza kazi hii kwa ajili ya utukufu wa jina lake kama alivyoisaza Yuda kwa ajili ya mtumishi wake Daudi. Ilikuwepo sababu ya Mungu kutawanya makabila yote abakize tu Yerusalemu, lakini anasema kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi ninaisaza Yuda. Na anasema hivi, kwa ajili ya mtumishi wake mchungaji aliyempanda mahali hapa, kazi hii itasazwa, na hata kama kwa sehemu yake anaweza asishuhudie matunda ambayo mbingu ilikusudia, lakini ataisaza kazi hii kuwa ushuhuda wa vizazi. Ataisaza kazi hii kuwa madhabahu ya vizazi itakayoinua madhabahu nyingine. Ataisaza kazi hii kuwa utambulisho wa nyakati zijazo. Ataisaza kazi hii kuwa kielelezo cha ushuhuda katika siku za usoni. Anasema ataisaza kazi hii kwa ajili ya mtumishi wake. Unaweza usielewe ninayoyazungumza, lakini hilo ndilo neno la Bwana. Kama alivyoisaza Yuda wakati kwa ajili ya Daudi, ndivyo anavyoisaza Nyabyanga kwa ajili ya vizazi vijavyo, bila kujali yanayoonekana, bila kujali mipasuko, bila kujali vurugu, bila kujali purukushani, bila kujali vita, bila kujali maneno, bila kujali uitikio wa kibinadamu. Roho wa Bwana asema, nitasaza kazi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Nitasaza kazi kwa ajili ya ushuhuda ujao. Nitasaza kazi hii kwa ajili ya matunda yatakayodhihirika kwa wakati ulioamriwa kwa jina la Yesu. Na kama ilivyokuwa baraka ya Yakobo kwa wanaye, alisema, ewe Yuda, fimbo ya enzi na mamlaka haitaondoshwa kwako. Nami Baba, kwa unyenyekevu tu kama mtumwa, fimbo ya enzi na mamlaka, fimbo ya kutawala na kutambulisha ufalme wa Mungu katika madhabahu hii hautaondoshwa kamwe, vizazi na vizazi. Wewe usitishwe, usitishwe na idadi, Usitishwe na wanaotoka na kuingia. Hii fimbo ya enzi haitaondoshwa. Na hilo ndilo neno la Bwana. Sasa niende kwenye ujumbe. Asante Roho Mtakatifu kwa nafasi ya pekee. Ujumbe unayeandika kichwa cha somo kwa ajili ya siku ya leo una kichwa cha somo kinachosema haki ya waamini katika wingi, lakini kwenye mabano unaweza ukasema haki ya muamini. Huu ni ujumbe ambao Roho Mtakatifu ameweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya kanisa katika mchana wa leo. Katika utangulizi wa ujumbe huu nitaomba kuweka msingi nikirejea kitabu kimoja cha Wafilipi. Wafilipi sura ya pili. Ujumbe una kichwa cha habari kinachosema haki ya waamini au haki ya muamini. Wafilipi 2. Yes, Wafilipi 2 sura ya 12 hadi 13. Sura Wafilipi 2 mstari wa 12 hadi 13. Nitasoma hapa. Neno la Mungu inasema. Wafilipi 2:12 hadi 13 inasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali hata sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimilizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kutimiliza au kwa kutimiza kusudi lake jema. Nitarudia kwa mara nyingine. Wafilipi 2:12 hadi 13, katika ujumbe wenye kichwa cha somo kinachosema haki ya waamini au haki ya muamini. Inasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni uokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. 13. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Mpendwa, nataka nikufahamishe jambo hili katika roho. Wokovu tulioupokea tumeupokea kwa neema. Lakini baada ya kupokea hiki kipawa cha Mungu kiitwacho wokovu, tunadaiwa kufata mfumo fulani wa mwenendo katika kutimiliza. Hatutimilizi tu ili mradi kwa kuishi tunavyotaka, wala hatutimilizi tu ili mradi kwa jinsi tulivyozoelea kabla ya kupokea, ila kuna kanuni tuongozayo na itupelekayo katika safari ya kutimiliza wokovu. Na ndo Mtume Paulo anaachilia hekima kwa jamii ya waaminio, anasema utimilizeni wokovu wenu kwa mambo mawili, kwa kuogopa na kutetemeka. Kama muamini uliyemwamini Kristo, wokovu tuliopokea tukiuchukulia kawaida, kimzaa, kukamilisha ratiba, kujihudhurisha katika nyumba za ibada, kuhudumu na kutenda kazi kupitia vipawa na karama, ni hakika ya kwamba tutaepukana na sifa ituongozayo katika kutimiliza ya hofu na kutetemeka. Hii si aina ya hofu ya kutishiwa na jambo baya. Hii ni aina ya hofu ya Mungu iliyoambatana na uchaji kumwelekea Mungu. Hii ni aina ya hofu inayomsukuma na kumwongoza mtu asimtende Mungu dhambi, sio kwa sababu anaonekana na mtu au si kwa sababu ataaibika yeye, ila kwa ajili ya heshima la huyo Mwokozi aliyempokea. Wokovu ni wengi wanaendelea kuupokea, ila changamoto inakuja kwenye kutimilizwa kwa wokovu. Maana hatuishii tu kusema nimeokoka na mpenda Yesu. Unapookoka lazima udumu kuishi kutimiliza wokovu wako mpaka kuikamilisha safari. Sasa kutimiliza wokovu Kunadai kuutimiliza katika hali ya kuogopa na kutetemeka. Sifa hizi mbili ndo zimeondosha unyenyekevu, kiburi kikachukua nafasi. Sifa hizi mbili ndo zimekuza majivuno na majigambo, alafu kumwinua Kristo hakupo. Hofu na kutetemeka ndo kumetukuza majina kuliko kulitukuza jina lipitalo majina yote. Hofu na kutetemeka ndo kumechukua nafasi ya uungu katika utendaji, alafu imetambulisha nafasi ya vitu katika utendaji. Unautimilizaje wokovu wako? Haki ya uamini inadai kutambua utimilizwaji wa wokovu. Aina hii ya hofu naweza nikaitambulisha kama hofu iliyompata Isaya katika sura ya 6 mstari wa 5. Kitabu cha Isaya 6:5. Ziko habari zinamzungumzia nabii Isaya aliyetembea na Mungu na Mungu akisikwa kinywa chake kama mjumbe wa Bwana toka sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Alivyofika sura ya 6 ndipo akaja kujua ni Mungu gani alikuwa anamtumikia. Anasema ndipo nikasema, ole wangu mimi, ole wangu mimi, kwa kuwa nina midomo michafu. Watu wenye hofu mbele za Mungu ndio wale ambao watatazamishwa uhalisia wao ili wapate kutengeneza maisha yao na Muumba wao. Sio watu watakaotazama matunda ya utendaji wao kupitia karama na kujitukuza kudhani wameimarika. Hofu na kutetemeka mbele za Mungu inamvuta mtu amjue Mungu zaidi katika pendo na asipuuze namna anavyomwelekea Mungu, si katika namna ya mazoea wala mizaa, na si katika namna anavyotambulishwa na watu, ila katika namna ambavyo Mungu anamtambua. Itakuwa ni hatari kama waamini tusipotambuliwa na Mungu, ila tukataka kutambulika na watu. Na kiukweli hatuwezi kuzuia kutambulika na watu, na wakati mwingine tutajaribiwa hata kujitambulisha kwa watu. Lakini kabla ya hayo yote, je, unatimilizaje wokovu wako katika hofu na kutetemeka ili kulinde uwe salama? Lakini aina hii ya hofu naweza nikaifananisha na hofu iliyompata Simoni Petro katika Luka 5:8. Lakini pia aina hii ya hofu ilimpata Petro Simon pale ambapo walivua samaki usiku kucha, hawakupata kitu. Lakini alivyokuja Yesu akamwambia tweka kilindini, wakapata samaki. Ndipo akasema ondoka mbele zangu, mimi ni mwenye dhambi. Alitenda dhambi gani? Yaani unaushuhudia utendaji wa Mungu kwenye maisha yako kiasi ambacho unasema hakika mimi nilikuwa bado sijaamini, nilikuwa bado sijajua Mungu anavyoniwazia. Watu wengi kwa kukosa kutimiliza wokovu wao kwenye hofu na kutetemeka, wameishia kwenye maombi ya manunguniko. Mungu akijifunua kwako, kuna mambo utasema namshukuru Mungu, nashindwa nianzie wapi? Kwa sababu Mungu atakushangaza zaidi ya unavyomdhania. Kwa sababu wokovu ni kitu halisi cha kiroho, hakinunuliwi kwa fedha. Na sasa ili tunufaike na kuona matunda yake, lazima tuutimilize katika namna hiyo ya kutambua nafasi ya utendaji wa Mungu kwenye maisha yetu zaidi ya fahamu zetu, zaidi ya macho yetu tunavyoona, zaidi ya fikra zetu, zaidi ya bidii zetu, zaidi ya utambulisho wetu, zaidi ya connection zetu. Kwamba hivi Mungu ukiniondolea connection zote zikakaa pembeni, ukaniondolea kazi zote, ikafika ukaninyang'anya na mikono yote, bado nitakuja mbele zako kwa hofu na kutetemeka. Ifike wakati tujipime uhusiano wetu na Mungu ili tupate kukaa katika utambulisho wetu na kwenye haki kama waamini. Sasa hiyo ilikuwa ninaweka msingi wa kutambulishia kwamba aina ya uokovu tuliyoipokea inatudai kutimiliza Kwa kuogopa na kutetemeka. Sasa tukitoka hapo, kabla ya kwenda kwenye kiini cha somo, lazima tutambue, hatuwezi tukajua haki ya waamini kama hatujajua haki nyingine ambayo imezungumzwa kwenye Biblia. Kwenye Biblia, nenda nami katika kitabu cha Mathayo 5:20. Ili tuendelee na safari hii fupi ya kupata kujifunza, turejee kwenye utambulisho wetu kama waamini, tupate kumzalia Bwana matunda. Mungu anataka tumzalie matunda zaidi ya jana, zaidi ya miaka iliyopita. Mungu anatamani tumfanyie mambo makubwa zaidi ya tunavyopanga kuhusu maisha yetu. Unajua, inaweza ikawa rahisi sana kupanga mambo makubwa kukuhusu wewe kuliko kupanga mambo makubwa kumhusu Mungu, kama hauna hiyo sifa ya hofu na kutetemeka kwa Mungu. So utayapa mambo yako nguvu sana kuliko mambo ya Mungu. Utayapa mambo yako kipaumbele sana kuliko mambo ya Mungu. Kwa sababu, ngoja nikupe mfano mdogo. Mtu ni rahisi sana akamwogopa mwenye nyumba kwa sababu kodi imeisha, kiasi ambacho anaweza hata asije na ibadani kwa sababu ya hofu ya mwenye nyumba. Lakini hofu hiyo na kutetemeka hawezi akaionyesha mbele za Mungu kwa kumtolea ibada yenye maana, kwa kwenda ibadani kuheshimu tu. Hiyo ni yani nimekupa mfano mdogo tu. Si kwamba usiheshimu mamlaka au bosi wako, lakini lazima tuone hali ya moyo wako inayokuongoza katika hiyo hofu ni nini. Je, hicho kitu kimegeuka kuwa Mungu kwako? Mathayo 5:20. Twende hapo, nitasoma. Mathayo 5:20 nasema hivi. Anasema, maana nawaambia ya kwamba, Mathayo 5:20, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu. Mpendo unayenisikiliza, maandishi na Mafarisayo wanaozungumzwa hapa ni watu ambao Yesu aliwakosoa sana sana. Kila alipokuwa anazungumza anawakosoa, enyi wanafiki. Walikosolewa nini? Sana. Lakini uone kwenye mstari huu anawarejea kwamba kuna kitu cha kujifunza kwao. So anazungumza na wanafunzi, jamii ya waamini, anawaambia ndugu zangu, haki yenu isipozidi ya waandishi na Mafarisayo, kuna shaka kwa habari ya kuingia au kurithi ufalme wa Mungu. Huu ndio ujumbe unaotuleta katika utambulisho wa haki ya waamini. Utaijuaje haki yako? Lazima ujue haki ya Mafarisayo ilikuwa ni nini. Kwa nini Mafarisayo na bidii zao na jitihada zao Yesu anawarejea, yaani kama mjawazidi hao, bado mna kazi. Na huu ujumbe ni wa kumwamsha mtu mmoja kwenye nafasi yake. Ni ujumbe wa kumwamsha mtu mmoja kwenye utumishi wake. Ni ujumbe wa kumrejesha mtu mmoja kufanya zaidi ya ukawaida, kufanya zaidi ya mazoea, kufanya zaidi ya ratiba ya kikanisa, na kuingia kumtumikia Mungu kwa moyo wa kujidhabihu. Haki yenu isipozidi ya Mafarisayo, hakika ni neno gumu sana. So watu waliowakosoa sana, lakini anawarejea kwamba mnabidi muazime hekima, mjifunze kwao. Tutajifunza vitu vichache kwenye kiini cha somo tukirejea mfano wa maisha ya Mafarisayo. Kabla hatuja, nikisema Mafarisayo ni watu wa dini, watu wa sheria ambao kiukweli hawaongozwi na Roho, lakini haki yao inaonekana ina ufanisi sana hata kuliko wanaoongozwa na Roho. Tena wanaonekana wana matunda na utaratibu mzuri unaowapa matokeo kuliko ambao wao wananena kwa lugha. Kuna nini? Ni kwamba yawezekana waamini hawajajua haki zao, na kwa kuwa hawajui utambulisho wao, Mafarisayo haki yao imezidi kuzidi, na sisi tunapata changamoto ya kurithi. Maana ameshasema kama haki Yenu haiwezi ikazidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamwezi. Na kwa habari ya kurithi ufalme wa mbinguni, sio tu uzima wa milele baada ya kulala hapa, tunaanzia hapa duniani kudhihirisha ufalme wa Mungu. So tuwapo hapa duniani kwenye kazi ya mikono yetu, tuwapo hapa duniani mwanafunzi unayesoma, tunapokuwa hapa duniani unayetumika katika ngazi yako, kama haki yako haijazidi ya waandishi na Mafarisayo, hutamwona Mungu. Huwezi. Lazima tukae katika nafasi ya kufanya kuliko wale ambao tunasema waongozwe na Roho, ya kufanya kwa ubora kuliko wale ambao tunasema hawana utaratibu. La sivyo tutaishia kuwasema vibaya, lakini na sisi hatuoneshi matokeo. Lakini tutawezaje? Lazima tujue nafasi zetu, na lazima tujue kwa nini Yesu anawarejea waandishi na Mafarisayo, anataka tujifunze kwao. Pointi ya kwanza ni hii: Yesu pamoja na kuwakosoa Mafarisayo, alikuwa anawakosoa sio kwa habari ya yale wanayoyatenda, bali kwa habari ya nia yao kwenye kutenda. Hakuwa na shida na kufunga kwao, hakuwa na shida na sala zao ndefu. Naomba mnisikilize. Hakuwa na shida na matoleo yao, ila nia iliyokuwa inawaongoza kufanya hayo ndio ilikuwa mbaya. Ilikuwa ni kwa ajili ya waonekane, kwa ajili ya wapewe sifa, kwa ajili ya watukuzwe mabarazani, kwa ajili ya wajitukuze wao. Sasa ikiwa nia yetu ni njema na nia yetu ndiyo nia ya Kristo, moyo wa unyenyekevu tumefungiwa, kwa nini tusifanye hayo kwa ubora na kwa uzuri, tumzalie Mungu matunda? Kama ni kutoa, sisi hatutoi tuonekane. Kwa nini tusitoe dhabihu, sio kutoa kukamilisha ratiba? Kama ni kutumika, sisi hatutumiki ili watusifie. Kwa nini tusijitoe tukatumika na tukamzalia Mungu matunda? Shida sio katika yale waliotenda, shida ilikuwa nia ya moyo. So, hatuwezi tukahukumu waandishi na Mafarisayo kwa walichotenda, ila tunahukumu nia nyuma. So kuomba kwao hakukuwa na shida, ila nia yao ni nionekane, na ndiyo inaanza kuathiri hata waamini, wanapoteza haki zao na utambulisho. So anataka kufanya kitu mpaka apate kusikika. Haipaswi kuwa hivyo. Ni mambo yale yale, ila tunayafanya kutokea kwenye nia ya Kristo. Kristo atukuzwe, mimi nisitukuzwe. Kristo ainuliwe, mimi nibaki wa kawaida kwa utukufu wa jina lake. Kristo wamfuate, wamwamini yeye, wasiniamini mimi na kunikubali mimi. Amen.
Amen.
Na hiyo ndiyo kazi ya msalaba. Jamani, injili ya kweli haina kupambwa sana. Ni kumweleza Yesu na uzuri wake, ni kumtambulisha Yesu na utukufu mrudie. So ukianza kuwa na mambo mengi utatumia nguvu nyingi sana na utapoteza haki yako kama muamini. Sasa tunaona kwamba Yesu anasema, maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu. Kutokea hapo tunajifunza kwamba Bwana Yesu katika huduma yake kila mara aliwakosoa Mafarisayo, ila ilikuwa kwenye swala la nia ya moyo au msukumo nyuma ya kutenda kwao. Na kutokea hapo, tukitaka kujua haki yetu kama waamini, lazima tujifunze kwa Mafarisayo. Hawa waandishi walikuwa wanatendaje? Na kama shida yao ilikuwa ni nia, basi sisi nia yetu ni njema kwa Kristo, tufanye zaidi, tufanye kwa utukufu wa Bwana, na huko ndo kuinuka kwa kanisa. Haleluya.
Amen.
Unajua, napozungumzia Farisayo, kwa sababu jamani, napenda sana kanisa. Kanisani huwa tunafundishana kuliko kuhubiriana. Huo ndio kweli. Mkutano wa nje ndio huwa tunahubiriana. So tunapofanya jambo hili la kwenda taratibu, kanisa ni kwa ajili ya kujenga. Sitaki kukimbia kimbia moto moto, alafu tuimarike, tuimarishe mwingine. Tukienda nje tutahubiri kiinjilisti. Amen. Yeah.
So umtukuze Bwana kwa namna hiyo na uwe na amani, kwa sababu pia hii inaathiri mtu. Kama ameshakuzoea wewe ni mtu wa kurukaruka sana, alafu anaona unaenda taratibu kiwalimu, anaweza akasinzia. Usikubali. Amen. Hiki ndio chakula kamili na huu ndio moyo wa Mungu. Anatamani watu wajifunze kanisani. Yesu asingekuwa makini sana na jambo la kujifunza, asingewapigisha watu siku 3 bila kula na kunywa, anawafundisha.